Tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka dunia husherehekea siku ya wapendanao almaarufu Valentine Day, ambapo mtu huonyesha mapenzi yake kwa yule ampendaye kwa kumpa maua, jumbe za mapenzi, humpa kadi zenye ujumbe mzuri na zawadi nyinginezo kuonyesha kuwa ana upendo juu ya mtu fulani. Kuna nadharia nyingi zinazoelezea chimbuko la siku hii ya wapendanao, lakini nadharia iliyokubaliwa na watu wengi ni ile ya Mtakatifu Valentine, kuwa katika karne ya tatu Roma ilikuwa ikitawaliwa na Mfalme Claudius wa pili. Mfalme huyu alikuwa na imani kuwa mwanajeshi ambaye hajaoa anakuwa imara sana kuliko mwanajeshi aliyeoa. Katika kusisitiza hilo, akaamuru kuwa ni marufuku kwa wanajeshi kuoa. Japo vyanzo vingine vinasema kuwa alipiga marufuku ya kuoa kipindi Roma ilipokuwa kwenye vita. Mtakatifu Valentine aliyekuwa kuhani wa Kiroma alipingana na jambo hilo, akiamini kuwa sio haki, hivyo akawa anafungisha ndoa kwa siri. Baadaye ikagundulika kuwa Valentine anafungisha ndoa kwa siri, akakamatwa na kuhukumiwa kunyongwa. Tarehe 7 mwezi wa pili ndiyo siku aliyokamatwa, na ndiyo maana Valentine huanza tarehe 7 mwezi wa pili hadi tarehe 14 mwezi wa pili. Wakati Valentine alipokuwa gerezani, alitembelewa mara kwa mara na binti wa msimamizi wa jela. Mazoea yao yakazaa mapenzi, na siku ilipofika Valentine kunyongwa, ambayo ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili, akaandika barua kwa binti yule, mwishoni akasaini from your Valentine, kutoka kwa Valentine wako. Lakini pia inasemekana kuwa hapo zamani watu wa Roma walikuwa na tamasha lao ambalo lilikuwa likifanyika katikati ya mwezi wa pili. Tamasha hilo lilijulikana kama Lupercalia. Katika tamasha hilo wasichana waliandika majina yao kwenye ubao wa matangazo wa mji, kisha wavulana huchagua wanawake wa kuwa nao katika tamasha hilo, na mara nyingi huangukia kwenye ndoa. Mwishoni mwa karne ya tano, Papa Pope Gelasius alitangaza kuwa kanisa limeamua kurasimisha lile tamasha kuwa sherehe ya Kikristo na kwa ajili ya kumbukumbu ya Mtakatifu Valentine. Valentine ya kwanza ilikuwa mwaka 496. Lakini pia katika zama za kati za Ulaya, yaani kuanzia karne ya 5 hadi karne ya 15, watu wa Ufaransa waliamini kuwa katikati ya mwezi Februari ndiyo kipindi cha ndege kuwa pamoja, ama kwa Kiingereza tunasema birds mating season. Kwa hiyo kwao wanaamini siku ya Valentine Day ni siku ya romance. Kama Habari Kwanza tumekuletea mambo 7 usiyojua kuhusu siku hii ya wapendanao alimaarufu kama Valentine Day. Jambo la 7, zaidi ya pete za uchumba milioni 6 huvalishwa siku ya Valentine kila mwaka. Jambo la 6, mauaridi mekundu au nguo za rangi nyekundu siku ya Valentine husimama kwa imani kuwa rangi nyekundu huwakilisha strong romantic feelings. Jambo la 5, 50% ya kadi za Valentine Day hununuliwa siku 5 kabla siku husika. Jambo la 4, 15% ya wanawake nchini Marekani hujinunulia zawadi wenyewe siku ya Valentine. Jambo la 3, 73% ya wanaume hununulia zawadi wapenzi wao, huku 27% tu ya wanawake ndio huwanunulia zawadi wanaume. Jambo la pili, nchini Finland, kwa Valentine Day ina maana tofauti, kuwakumbuka marafiki zao kuliko mpenzi wako. Jambo la kwanza, zaidi ya kadi bilioni 1 zinanunuliwa kila mwaka kwa ajili ya Valentine Day. Siku hii ya wapendanao inashika nafasi ya pili kwa sherehe zinazotumia kadi nyingi, ikitanguliwa na sherehe za mwaka mpya ambazo zaidi ya kadi bilioni 2 hununuliwa. Hayo ni mambo ambayo tumekujuza kuhusu Valentine Day. Usiache kufuatilia Habari Kwanza ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani. Jina langu ni Singo Kimbwereza.